Yes, asante sana kwa wewe ambaye umebonyeza na kutazama www.nurdinmohamed.blogspot.com, na leo imekuwa vizuri sana kwa sababu una mengi sana ya kukujuza, una mengi sana ya kuwajua kupitia hapa kwenye website yako www.nurdinmohamed.blogspot.com. Naitwa GTR German Gitaa Super Talent, na leo niko na Zasta Nyati, mtu hatari sana. Anafanya vizuri sana kwenye muziki huu hapa wa Bongo Flava. Anachana anga na sasa hivi ameanza kupiga hatua kwenye muziki wake, anafanya mambo mengi mazuri ambayo unatakiwa kuyajua. Yeah. Zasta, inakuwaje mzee?
Da, poa poa brother, nakuaje?
Vipi muziki?
Mziki safi sana.
Shavu sana mzee, naona harakati zako mzee, hongera sana mzee.
Da, shukran sana brother.
Au vipi?
Yeah.
Sijajua kwa nini umeonekana mazingira haya kwa sasa, nikasema ngoja nimvutie simu mzee kwanza nijue ana jambo gani kwanza mpaka ameonekana mazingira haya. Kuna kipi ambacho kimekuleta huku sasa hivi?
Sana sana naweza kasema niko kwenye maandalizi ya kuandaa album yangu, lakini pia niliwahi kuannounce kwamba kuna kitu kinaitwa Maureen Products.
Yep.
Kwa Kiswahili ni bidhaa za Maureen, sio?
Naam. Okay.
Nina mwanangu wa kike ambaye sasa hivi ana kama miezi 8 hivi, sio? Kwa hiyo nikaona zawadi ya kumpa pekee ulisi ni elimu, lakini sasa hivi hawezi kusoma kwa sababu bado ana miezi 8. Kwa hiyo nimtengenezee kitu ambacho baadaye kitaweza kumsaidia, nikamfungulia account, nikaona nimfanyie product kama hivyo. Kwa hiyo nimekuja kwa vitu viwili. Kwanza nafanya album prepare, alafu pia nafanya kuandaa hizo product kwa ajili ya Maureen product ambazo zitakuwa mtaani muda si mrefu sana.
Yeah. Kama ulivyosikia swadakta kabisa, ni jambo zuri kulifanya, lakini nataka kufahamu kwamba yaani kabla haujakuwa na mtoto au mtoto hajatokea duniani, uliwaza labda kufanya biashara ya aina hiyo? Ulisema kwamba siku itakuja nifanye biashara kama hii au biashara nyingine tofauti, na kitu gani kilikusukuma kwa muda huu ukaona inafaa kabisa kufanya Maureen Products na vitu kama hivyo kwa wakati huu?
Mara ya kwanza sikuwaza, wakati sina mtoto sikuwaza. Vitu vingi sana wakati sijakuwa dingi, sikuwahi kuviwaza.
Kwa hiyo wewe kipato chako kwenye maisha ya kawaida na muziki ulikuwa unaingizia kupitia namna gani?
Okay, mimi kwanza kama watu hawafahamu historia yangu, mi ya back to school, mimi nimesoma, Mungu alijalia kidogo na kielimu changu kidegree, au sio bana? Kwa hiyo wakati niko chuo, maisha ya chuo kuna issues zinaitwa boom, kuna pesa huwa mnapewa kwa ajili ya kujikimu. Kwa pale nilikuwa nafanya mazingira yangu kutokana na ile pesa.
Okay.
Lakini pia nilikuwa nafanya shughuli ndogo ndogo, biashara ndogo ndogo, sana sana nilikuwa biashara za mtandao, unajua. Lakini nilipomaliza chuo kikuu mwaka 2016, sikubahatika kupata kazi kwa sababu ajira kidogo imekuwa issue. Kwa hiyo nikapata kama mtaji fulani, nikawa nafanya mambo yangu mimi mwenyewe, nafanya business, unajua. Sometimes napata show ndogo ndogo, unajua si ndo tunaanza, bado hatujafika huko, lakini utakuta mtu anakupigia labda ana hela yake fulani ukafanya show.
Yeah.
Kwa pia vishow, lakini nyingi ni business na mimi ni entrepreneur, mjasiriamali, kwa hiyo mambo mengi sana nafanya ambayo yako chini ya kapeti, siwezi kuyazungumza hapa, lakini ndo nafanya mimi na survive.
Imekaa vizuri sana. Kuna kitu nitaka kukifahamu sasa hivi na nikurudishe kwenye wimbo mmoja unaitwa, kuna wimbo umefanya na Rich Mavoko, Richard Mavoko, unaitwa Sale Sale.
Yeah. Yeah. Sale sale.
Nakumbuka siku za nyuma ulikuwa umewahi kuutoa, ule ulitoka official kabisa, video na audio kwa pamoja, na ulikuwa umefanywa na producer ambaye nilikuwa nimemsikia, lakini sasa hivi kuna producer mwingine ameongezeka na pia video ile imechange vitu kadhaa.
Yeah. Exactly.
Ni kitu gani ambacho tulifikia ukaona kwa sasa hivi nimetoa Buktadela, nimetoa muziki huu, nimetoa muziki huu?
Yeah.
Ni kitu gani kimefanya mpaka wewe ukasema sasa hivi huu wimbo na Richard Mavoko ni vema sasa kama nitaufanya nitaumodify na kuutoa kwa wakati huu na si kwa wakati ule ukaamua kama umepita, ukaamua kama umepita hivyo ulivyokuwa?
Yeah. As an artist, mimi kama mwanamuziki naangalia brand yangu inasemaje, naangalia wakati na raia wanataka kitu gani.
Yeah. Yeah.
Wakati natoa wimbo wa Sale Sale, by the time nilikuwa naitwa Disaster.
Yeah.
Au sio? Ndio jina ambalo nilikuwa nalitumia kipindi hiko. Na nilikuwa bado sijawa base, sina base Instagram, Facebook, WhatsApp, nilikuwa na watu wachache sana.
Yeah.
Kwa hiyo hata nyimbo ilitoka, lakini wengi hawakufahamu hii nyimbo imeimbwa na nani.
Yeah.
Iliendaenda tunaona. Lakini by the time nikachange jina kutokana na mambo fulani ambayo yalitokea hapo katikati kwenye personal conflict, unajua, nikaachana na Disaster, nikaona nijiite Zasta. Sasa nimekuwa Zasta.
Wazo zuri.
Nina brand, nina base, watu wananifahamu, au sio? Wanajuaje kama hii nyimbo niliimba mimi ni Zasta?
Yeah.
Unaona? Na ile liko kwenye profile ya nyimbo zangu mimi. Kwa hiyo naifanyaje? Naichukua ile nyimbo na imodify inakuwa kisasa hivi kwa maana ya midundo, beat kama ulivyoona, nikamuongeza pale Wala, kwa sababu mara kwanza nilifanya Band Music pamoja na Sinai.
Yeah. Yeah. Yeah.
Wala akaja akapiga pale, tukaitoa tena, kwa maana kwamba wale walikuwa hawajui kwamba ile nyimbo niliimba mimi, waifahamu kama ile nyimbo niliimba mimi. Cha kwanza.
Yeah.
Cha pili ni nyimbo ambaye ni kama inaelezea maisha yangu fulani hivi. I know you know, wewe ni mtu wangu wa karibu sana, tumekuwa tukifanya mambo mengi sana, unaelewa ile nyimbo ilikuwaje, ilitokaje na ilifikaje pale. Kwa hiyo ni kama nimetengeneza mazingira ya kwamba Disaster ndo huyu anayeitwa Zasta, na hii nyimbo ni halali Zasta.
Basi imekaa vizuri, imekaa vizuri sana.
Yeah.
Kuna kitu imekaa vizuri, ni wazo zuri kwa sababu nilikuwa nataka watu wajue kama nilivyowaambia kwamba kuna mengi sana wanatakiwa kuyajua, kwa sababu tuko na wewe Zasta mwenyewe, hatuwezi kukaa tukusemea, na ndio maana tumekuvutia waya tuweze kuzungumza.
Yeah.